Lakini pia ibada ya hija miongoni mwa hikma zake tahdhibu nafsi albasharia, hija inazitengeneza nafsi za watu. Na mtaona kila ambaye hajakwenda kuhiji, tukiwa kule Maka hotelini, nitakuuliza baada ya kuingia pale unataka kuanza tawafu, ni mazingira gani alikuja? Utanambia tusheke machozi alinitoka. Labda awe ndo kashakwenda hija sana kama sisi. Maanake mimi tokea nikiwa chuoni kule nasoma mwaka 2009 mpaka 2020, kila mwaka naenda kuhiji. Kwa hiyo inawezekana kidogo ikawa yale machozi yako mbali, lakini mimi na wewe ukifika utaona namna gani nafsi yako, si tu ile kuiona Alkaaba, namna nafsi inavyojiweka sawa kuona sasa nimefika mahala gani hapa. Hija inatengeneza nafsi za watu. Sasa wewe ukienda ibada ya hija halafu unarudi hapa uko vile vile, basi tutabidi tujiulize maswali mingi sana. Pia miongoni mwa ibada ya hija, tukiwa ibada ya hija, hija ina kawaida tadhkiru bil akhirah, inatukumbusha akhira, wa wuqufi al-ibadi baina yaday Allahi ta'ala yawm al-qiyama. Pia ibada ya hija inatukumbusha namna gani watu watakavyosimama mbele ya Allah. Wewe ukitaka kujua namna gani watu wanavyokuwa akhera na wanavyosimama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Arafa, pale unaona weupe tu kidogo, kina mama watakuwa na vazi lao lile lile, lakini asilimia kubwa, asilimia 99 ni weupe. Watu wapo kama walivyo. Mtu kavaa nguo yake nyeupe haina kitu chochote ndani, na namna watu walivyosimama, ule mkusanyiko wa watu, yani unavuta picha. Hii ndio kama picha ya akhera. Tunaambiwa kwa akhera tukifuliwa tutasimama katika uwanja mmoja, na ndivyo siku ya Arafa. Kwa hiyo ile hija inakukumbusha wewe na kisimamo cha Arafa, na inakuletea picha wewe ya siku ya akhera na siku ya Kiyama, na sana siku ya Arafa, na mtakwenda kuona namna gani hija inatukumbusha katika maeneo hayo. Lakini pia ibada ya hija, moja ya mafundisho yake na hikma zake, tarbiyatul umma ala maani alwahdati sahiha. Hija inaulea umma kule, hija inatulea sisi kutufundisha maana ya watu kuwa wamoja. Wallahi, utamkuta mtu katoka Tanzania anaongea na Mchina, anaongea na Mjapani, anaongea na Muhindi, anaongea na nani, bora mjuane lugha tu. Tena kuna wakati mwingine hata lugha hamuelewani, lakini mnazungumza. Naam, mnazungumza. Uzakuta mtu kaja tu bwana anakusalimia, anakubusu kichwa. Yaani watu wanakuwa kitu kimoja, mtu hajali ukatoka wapi, hajali rangi yake. Kwamba ibada ya hija inatulea sisi kuwa tujifundishe namna ya kuwa kitu kimoja. Yaani moyo mmoja unakuwa katika viwiliwili vingi. Tusiwe moyo, yani nyoyo nyingi ziwe katika kiwiliwili kimoja. Umoja. Sasa wewe ukienda kule ukifanya ibada ya hija, halafu ukisharudi hapa tunakuona huna umoja na Waislamu wenzako, tutakushangaa. Hija imekuleaje wewe? Mbona nafsi yako imerudi kama ulivyoondoka? Nilitoa mfano siku moja tukiwa Muzdalifa, tulitoka Arafa tukaja Muzdalifa, ilikuwa ni mwaka 2015. Kule kuna vihema vinauzwa, vinakaa watu wanne mpaka watano ndani. Yaani ukikaa kama lile hema linazungushwa pale nguo yake na juu, yani upati jua wala mvua. Alikuwa Msudani na mke wake. Tumefika Muzdalifa, ikawa ni msimu wa mvua, mvua nyingi, ikawa watu wamekaa na wamesimama simama, sababu Muzdalifa hakuna mahema. Muzdalifa mtakwenda kukuona, yani kupo kama vile uwanja wa mpira vile, ni sehemu kubwa, pengine ichukue hii sehemu kutoka hapa mpaka Mbezi huko, ni Muzdalifa hiyo, na watu wako eneo hilo.
Ukitoka zako Arafa unakuja pale saa 12 ama saa 2 za usiku, saa 1 unaingia pale wewe na kijimswala chako unakiangusha unalala. Kuna mmoja aliniuliza hivi, shekhe, kwa nini hapa hapana mahema kama Mina na Arafa? Tukawaambia hawa wanachokifanya wenzetu, kila ambacho Mtume alikifanya yeye mwenyewe kafika pale Muzdalifa hakuweka hema na wao hakuweka mahema. Lakini Mtume alipofika Mina aliweka hema, alipofika Arafa akawekewa hema, Muzdalifa alikataa kuwekewa hema, alikaa vile vile na wao isipokuwa miundombinu mashallah, vyoo vya kumwaga vipo, maji mengi ya chooni ukifika, misikiti ipo, hospitali zipo, isipokuwa huduma ya mahema pale hakuna. Sijui tumeelewana. Mmoja akanambia, sasa shekhe, hapa tunalalaje? Tunalala hapa, usingizi unakuja unakuja. Mmoja katika afisa wa serikali Ikulu, niko naye hapa. Basi baadaye namkuta yeye ndo anakoroma, mimi bado sijalala. Na yeye alikuwa ana wasiwasi, mtu unalalaje hapa, unalalaje? Kaamka alfajiri, vipi mzee? Ah, shekhe, wallahi tumepata usingizi hapa, sijapata kuona hapa, usingizi mtamu mzuri. Sasa pale Muzdalifa tumefika, mvua inanyesha. Kuna Mwarabu na mkewe na watoto wawili, maana yake wako wanne watoto wadogo. Yule Msudani katoa kichwa akaona yule mama na baba watoto wadogo wanaruana, wakatoka yeye na mke wake, wakaambia ingieni mule. Wale bwana wakaingia, yule Msudani na mkewe kawa anapigwa na mvua. Tazama umoja ule, tazama nafsi zilivyolelewa. Msudani na mkewe katoka kwenye hema, kawaambia yule Mwarabu na watoto wake wawili na mkewe, ingieni humo. Wakaingia leo bwana. Baada ya kuingia asubuhi kumekucha, yule Mwarabu katoka, anamshukuru yule bwana, kwa anasubiri hema lake, alikunje kunje mwenyewe aleke mgongoni aondoke nalo, amwambia nikulipe shilingi ngapi? Msudani kaja juu. Nini maswala ya kulipana hapa? Mimi nilikupisha pale uninipe pesa? Hapana, sina shida ya pesa yako, mimi nilifanya lile kwa ajili ya Allah. Yule Mwarabu alianza kutoa machozi. Mtu ametoka kwenye hema lake na mkewe, wakasimama anapigwa na mvua, akampisha mtu na mkewe na watoto wadogo. Hii ni maana pale pale imeonyesha namna gani ule Msudani na mkewe nafsi tayari zimeshafinywangwa, zinafanya kazi sasa, zinamwogopa Allah, zinakuwa na huruma, zinakuwa kitu kimoja. Sijui tumeelewana ndugu zangu mahujaji? Tukiwa kule tuwe kitu kimoja, tusiwe na ubaguzi. Ndiyo maana ya hija, ndiyo maana ya hija. Ataandika Juma Kijepa Abdallah, andika. Tumeelewana? Tuwe kitu kimoja tukifika kule, tusiwe na ubaguzi. Andika Juma Kijepa Abdallah, andika Kijepa Abdallah. Tumeelewana? Kwa hiyo ndugu zangu, hija inatulea tuwe kama umma mmoja. Tunakwenda tukiwa ndani ya ndege kitu kimoja, wala msijali taasisi fulani, la. Yaani mule ni Watanzania watupu, aliyetoka Zanzibar, aliyetoka Tanzania bara, aliyetoka mikoani, ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo mkiwa kwenye ndege isiwe na ile inakuwaje? Kwa sababu nikupeni mfano, pale pale Muzdalifa mwaka jana tulikuwa na mahujaji, tumetoka Arafa, tumeshuka vizuri pale, tumeingia kwenye geti, tunakwenda sehemu ya kupumzika. Hujaji mmoja sijui ilikuwaje kuwaje, akaingia chooni, akatoka, akapotea. Alivyopotea tunaulizana, jamani, mzee fulani namjua, anaitwa mzee Msekwa, mzee wangu wa Kondoa kule, na mimi nilikabidhiwa na mkewe. Sawa, mke wake yeye ni katika maafisa wa Ikulu. Sasa akamwambia, bwana Sheikh Juma, nakupa mume wangu huyo, kidogo sio haiko sawa na sukari sukari, lakini mzima kidogo. Na sasa nimekabidhiwa simuone. Wallahi tulimtafuta pale mpaka tukachoka. Baadaye sasa anakuja mtu mmoja kamshika mkono, akaja naye, Sheikh Juma, haji wako, sababu kule tukiwa Muzdalifa tunaweka bendera za Tanzania zile.
Zile bendera zile, mtu hata ukipotea unajua nikifika pale nimefika. Sasa maswala ya kujua wenzangu nilikuja nao taasisi yao kiwapi ni jingine, lakini tayari uko katika usalama wa kujua kwamba sasa tayari nimefanya nini, nimeona Watanzania wenzangu. Yule bwana akaletwa, alivyoletwa tukaonana naye pale. Bwana walikuwa bwana, nilipokuwa nimepotea nikaona sina ujanja, nilipoona bendera ya Tanzania nikaenda pale pale. Kwa hiyo nimekaa pale mpaka asubuhi ndo nimeletwa hapa. Sasa ingelikuwa tunasema angeenda akasema sio wenzangu, akaondoka, si ndo angepotea zaidi. Lakini alipofika pale kaona bendera ya Tanzania akasema hapa hapa mimi siondoki. Vipi, nimepotea? Taasisi yako ipi? Akaitaja I Travel. Basi asubuhi ikifika tutaonana. Sasa hivi usiku pumzika hapa, sisi ni Watanzania wenzako. Kalala pale. Hawakumfukuza na wala yeye hakujibagua. Sasa hija inatulea katika nini? Umoja. Mwisho, miongoni mwa falsafa za hija, kwa nini unaenda kuhiji? Tunaambiwa anna adaa faridhatil haji fihi shukru li ni'matil mali wa salamatil badan. Hija ni miongoni mwa kumshukuru Allah neema ya mali aliyokupa. Kuna wangapi wamepewa mali hawakwenda hija? Wangapi hawakwenda kuhiji? Wapo wengi hawakwenda kuhiji. Wewe uliyekwenda kuhiji, maana yake umemshukuru Allah kivitendo. Allah amekupa mali na mali ukaitumia, lakini pia unamshukuru Allah kwa kukujalia wewe kuwa katika salama na amani mwili wako. Wangapi wameenda walikuwa na matatizo ya kutembea, mgongo na uma, amerudi wazima? Wengi tu. Tulikwenda na ujaji mmoja, yeye mume anamhofia mkewe ana matatizo ya mgongo. Basi kila akienda, Sheikh Juma, mke wangu yuko wapi? Nikamwambia wewe mbona una wasiwasi bwana? Mke wako yupo, maana unaona anatembea sana, sio kazi yako. Akitoka hotelini anaenda zake msikitini, hakuna sehemu anaokwenda. Sasa cha kushangaza, siku ile tunatoka Mina tushapiga mawe tunarudi Maka. Sasa tunaondoka Mina kurudi tena Maka. Tukafika tukaambiana kwamba jamani, ni kwamba kesho tukishapiga mawe, anayemudu kutembea kwa mguu baada ya kupiga mawe mpaka Maka mjini anaruhusiwa. Akijiona mtu hamudu kutembea na mguu kutoka pale baada ya kupiga mawe mpaka Maka, arudi kwenye mahema, kuna gari itamleta hotelini moja kwa moja. Yule mama akasema, mimi shekhe nitakuwa na nyinyi. Yule mume wake akashangaa, sasa mke wangu ana matatizo ya mgongo, sio kazi yako hiyo. Wallahi tumepiga mawe tunaondoka pale, kamshinda mume wake kwa mwendo. Mama akapiga raba zile nyepesi zile, kaja mkuta Maka tena hotelini, anamcheka mumewe. Mpaka leo yule mama ni mzima, hana maradhi ya mgongo wala nini. Kwa hiyo Waislamu, hija ni moja katika kumshukuru Allah kwa neema za mali. Neema za mali, umepewa mali, umeitumia vizuri. Waislamu tunasema, tunarejea, ni marudio. Baada ya hapo tunakuja sasa kuingia katika ibada ya hija. Tulisomesha kwamba ibada ya hija ina nguzo nne. Ibada ya hija ina nguzo nne. Nguzo ya kwanza ya ibada ya hija ni kuhirimia ibada ya hija. Nini maana al-ihram, kuhirimia? Maana kuhirimia ni mtu kutia nia ya kuingia ndani ya ibada ya hija. Tukiwa hapa Tanzania wote tuna azma tunakwenda kufanya nini? Ibada ya hija. Kama hujaweka nia, ukifika katika kile kituo, hata ndege mtakayoipanda, mkifika mnakaribia ile miqati, rubani anakuambieni baada ya nusu saa tutakuwa sambamba na kituo cha kuhirimia ibada ya hija. Sasa pale tukifika kwa pamoja tutakuwa tunasemaje? Nawaitul hajja, nawaitul umra wa haramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma umra. Hii ndio ihram. Tunamwambia Allah tumenuia sisi kutekeleza ibada ya umra na tumehirimia ibada ya umra, labbaik allahumma umra. Tumekuitikia e Mola wetu kwa kuitekeleza ibada ya umra.
Sasa hii nia hii inaitwa ihram, na lazima ihramu hii ima uitie katika kituo pale pale, usivuke kituo, usije ukaja ukairimia ibada ya hija ushatua Jida, una faini, unapewa mawili, urejee kwenye kituo unakijua, na wewe ulikuwa juu ya ndege umekiona wapi? Ukimwambia mwenye taksi bana nipeleke, atakwambia riali 500, akupeleke akurudishe Jida. Muda huo haupo, kwa sababu tumeshaingia ubalozi pale wa Saudia, wa Tanzania ulioko Saudia, upo katika uwanja ndege, wanachukua mojaji, wanatoka kwenye magari, wewe ndio urudishwe kwenye kituo. Hapana, kuna mawili, ima urudi kule ama upige faini ya kuchinja mnyama, na hiyo ndio itakao kukumba wewe. Ama sheria inakuruhusu ukahirimia ibada ya hija kabla ya kituo, pengine kituo kipo Mbagala, wewe wasiwasi wako, niko kwenye ndege hapa, naweza hapa nikachukua na usingizi nikajikuta nishapitishwa, sijui tumeelewana. Basi hapa hapa weka nia yako ujinasue. Yani kuhirimia, unaambiwa ima uhirimie ndani ya kituo kenyewe ama uhirimie kabla ya kituo, ndio usalama wako. Na ndio maana baadhi ya sheria na baadhi ya wanachuoni wanasema hata hapa hapa Tanzania unaweza ukahirimia, lakini hapa wanakuambia unaweza ukahirimia, ukishahirimia kuna miko yake hutakiwi kuifanya, tutaizungumza. Sisi tumeelewana? Kwa hivyo nguzo ya kwanza ya hija, uhirimie ibada ya hija. Kama hujahirimia, maana yake ibada ya hija bado haitaswihi, lazima uweke nini? Nia yako. Na vile vile nguzo ya pili katika ibada ya hija, alwuqufu bi Arafa, ni kusimama wapi? Arafa. Ile siku ya mwezi 9 mahujaji wote lazima wawepo katika viwanja vya Arafa. Na ndio maana hata wale wagonjwa ambao watatokea labda dharura, wako hospitalini, wengine wanatumia mipira ya gesi, wengine ndio kidogo hali mbaya, lazima wawe hospitalini. Zinatoka ambulensi kule hospitalini, zinakuja pale, zinakaa na wagonjwa mpaka jua linazama. Maana yake si haji yule, ana dharura, yuko hospitalini, lakini serikali pale imeamua kwamba ukifika muda wa kisimamo, gari zinatoka na wagonjwa zile zinawaleta pale Arafa, wanakuwa ndani ya gari, wengine hawajitambui, wako kwenye gesi, lakini medhali anapumua ni haji, analetwa pale, anasimama akiwa ndani ya ambulance, hata kama kalala, lakini ndo yuko Arafa. Na Waislamu kisimamo cha Arafa sio kusimama wima, la. Kisimamo cha Arafa ni kuwepo pale Arafa. Kutakuwa na mahema yana AC ndani, vyakula vipo. Ule muda wa dhuhuri ukishafika ule, itaswaliwa sala ya dhuhuri na alasiri kwa pamoja. Itaswaliwa dhuhuri raka mbili, alafu itakimiwa, itaswaliwa alasiri raka mbili. Baada ya raka nne hizo adhuhuri na alasiri, kwamba kutakula kidogo pale. Baada ya hapo, wakati mwingine baadhi ya taasisi wana dua ya pamoja kama dakika 5-10. Baada ya hapo kila mmoja anaachwa mwenyewe aombe anavyotaka. Sasa unaweza ukakaa ukaomba, ukichoka mwenyewe ukasimama, ukiona umechoka kusimama ukatoka nje ya hema ukazunguka wewe, alafu ukarudi ndani ya hema. Almuhimu, maana alwuqufu bi Arafa ni kuwepo pale Arafa kuanzia baada ya jua kupenduka. Lakini maujaji Maka wataondoka wengine kabla ya saa 8 za usiku kupelekwa Arafa, kwa sababu watu ni wengi. Kwa hiyo tukisema wote tuondoke baada ya swala asubuhi, itakuwa msongamano wa magari na maujaji wengine watachelewa. Kwa hiyo watu wanapangiwa nidhamu, hawa wataondoka mwanzo, taasisi hii, taasisi hii, taasisi hii. Kwa hiyo mnaweza mkaondoka wengine saa 7 za usiku, swala ya alfajiri mkaiswalia Arafa. Na Arafa tukifika muda asubuhi hakuna ibada inayofanywa pale, ni kunywa chai. Ushakunywa chai unalala tu, huna kazi nyingine, unasubiri mchana. Kwa lazima tuwepo pale. Sasa basi, kuna tatizo ambalo sugu baadhi ya mahujaji. Unajua yale maeneo yamewekewa mipaka.
Kwa maana kutoka hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa, hapa ndio Arafa. Ukivuka huko maana yake uko nje ya viwanja vya Arafa, ndio maana yake. Sasa kuna watu wengi wasiojua wanakwenda maeneo ambayo yako nje ya Arafa kwa kuwa wameona watu. Kuna wengine wanapanda kwenye milima kule Jabalur Rahma, lile Jabalur Rahma ukienda nyuma yake uko nje ya Arafa. Kwa hiyo watu wanaenda kupanda kule, na kuna msikiti pale unaitwa Masjidun Namira uko Arafa. Ule msikiti ni mkubwa sana, unaweza ukatoka barabara hiyo hapo mpaka barabara hiyo huko, urefu na upana ndio usiseme. Ule msikiti kutoka kwenye kibla mpaka karibia katikati ni nje ya Arafa. Sasa wewe unakwenda msikitini pale, unaingia unakwenda kwa kibla, uko nje ya Arafa mpaka jua linakuchwa, hujasimama Arafa. Kwa hiyo mfuate maelekezo ya viongozi wenu. Mahema tayari mshaekewa, yana kila kitu ndani. Wewe unatafuta nini kingine ndugu yangu katika imani? Na ndio maana tunakwenda mapema tupelekane Arafa mkapajue. Jamani, hapa ndio Arafa, hakuna watu. Mtakuta watu wengi nao wametembelea yale maeneo, ili siku ile ya kisimamo usiwe na shida ya kuzunguka zunguka kwa une mitaa. Ina hatari ukaenda sehemu ukawa ushapotea, wazunguka uko nje ya Arafa. Na kuna wengine wakaidi kama hivyo wewe, na hawajui mipaka ya Arafa, wako nje ya Arafa. Kwa hiyo mwisho wa siku unamaliza ibada ya hija, hija yako haikusii kwa sababu nguzo umeikosa. Na nguzo bana ukikukosa hakuna kuchinja mnyama. Tuelewane hivyo. Nguzo ya hija ukikosa hakuna kuchinja mnyama, bali utatakiwa mwakani ukaiji tena. Sio, nimeeleweka vizuri? Hiyo ni nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za hija. Nguzo ya tatu ni as-sa'yu, ni kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Ile ni nguzo, unafanya tawafu. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kusimama Arafa, kuna nguzo ya tatu ni at-tawafu, ni kutufu al-Kaaba. Ile tawafu ambayo tutakishuka kwenye ndege tunakwenda kufanya tawafu, ile ni ya umra, kwa sababu taasisi zote duniani ambao wanatoka nje ya Maka wananuia mfumo wa hija inaitwa at-tamattu. At-tamattu maana yake unaanza Araf, nani umra, halafu ukishamaliza umra, ukishanyoa na nini, unapumzika, unasubiri mwezi 8 ndio unatia nia ya hija, unakwenda Mina. Si tumeelewana vizuri? Lakini hii tawafu hii tunaoisema hapa ni ya hija. Maana yake ile mwezi 10 umeshatoka Muzdalifa, umekuja Mina ukapiga mawe. Kama taasisi yako itakwambia tukipiga mawe tu ile mwezi 10 tukafanya tawafu, ukishamaliza ile tawafu na saa yake ndio ile tawafu inakusudiwa, hija ushamaliza. Lakini sisi huwa hatupendelei tukishapiga mawe tuondoke na maujaji tuende nao tukafanya tawafu ya hija, kwa sababu kuna kuwa na msongamano mkubwa sana. Unaweza ukaenda asubuhi ukarudi saa 4 za usiku kutokana na ule msongamano, kwa sababu mabasi hakuna. Siku ile kishaanza hija, mabasi yanazuiliwa kuingia maeneo matakatifu. Sasa ukitoka pale kupiga mawe, ukishatoka mbele kidogo ndio utakuta kuna bodaboda zipo hizo taksi, lakini bei yake usiseme. Ukaambiwa kutoka pale ni mwendo wa kama masaa mawili au saa moja, ukaambiwa reali 500, sawa na dola 100 pengine na hamsini, dola 100 hiyo na nusu hiyo. Sasa kama ulivyofanya ile ya umra baina Safa wal Marwa, unamaliza tawafu pale mizunguko 7. Ukishamaliza unaswali rakaa 2 makamu Ibrahim au sehemu yoyote ya msikiti wa Maka au na lolote lile ndani ya msikiti wa Maka. Ukishamaliza pale unaondoka unakwenda Swafa na Marwa. Kule sasa ukifika tutaanza as-Safa. Ukianza Swafa kwenda Marwa 1, ukitoka Marwa kuja Swafa 2, ukitoka Swafa kuja Marwa 3, ukitoka Marwa kuja Swafa 4, ukitoka Swafa kuja Marwa 5, ukitoka Marwa kwenda Swafa 6, ukitoka Swafa kuja Marwa 7. Maana yake unaanza mlima wa Swafa, ya mwisho unamalizia wapi? Marwa. Hapo itakuwa tayari umeshatekeleza hija yako, umemaliza. Kwa hii ni nguzo.
Kwa hija ina nguzo ngapi? Nne. Kuhirimia, nia ile, pia kusimama Arafa ta mbili, tatu atawafu, tawafu ile ya hija nne, tano as-sa'yu baina safa wal marwa. Hapo itakuwa ibada ya hija umemaliza.